Baadhi yenu mliweza kutoa malalamiko kwamba kwenye eneo la vyanzo vya maji yanayotumiwa katika mji mdogo wa Kibaigwa kuna baadhi ya wananchi wako ndani ya chanzo cha maji wakati ule hawajalipwa fidia. Nilielekeza watu wangu wa ardhi kwa kushirikiana na DUWASA wafanye uthamini, waje na taarifa sahihi. Hii nyaraka ina majina ya watu wote wanaopaswa kulipwa fidia. Mimi sijasaini, nitasaini baada ya kujiridhisha hakuna mgogoro. Unaitwa nani mama?
Joseina Alungu.
Shida ni nini?
Kishamba cha mama pale na dada zena, mashamba yao haya mawili.
Huyu mama anachozungumzia, kwa mara ya mwisho tulipokuja na wataalamu wa DUWASA walibainisha eneo la mpaka linalopitia hapa tulipo mpaka pale kwenye kisima pale karibu na eneo la makaburi. Kama watasogeza mpaka kule, baada ya kupata ripoti ya WAMI, ndio watakuja kuthamini kuwalipa na hawa.
Kwa hiyo mama ameeleweshwa leo, hatakuwa na malalamiko tena.
Miti yote ile mnayoiona nimependa mimi mwenyewe. Sisi hatupati.
Uthamini wa majengo tuliokuwa tunaufanya, tulikuwa tunaufanya bila kuwa kuthaminisha ardhi.
John Steven Maroda nyumba yake inaonekana hii hapa, na yeye ameshikilia. Na Yakobo Mbagwa,
Ngoja mimi.
sawa, ndio wewe. Kumbe naona lipo huko. Wapo wengi, wote picha zao ziko hapa na nyumba zipo. Nimewahoji wananchi wahusika, mmekiri wazi kwamba hakuna shida yoyote, lakini nawapongeza na DUWASA kwa sababu mlichukua maelekezo yangu mkayatekeleza kikamilifu, mkawatendea haki wananchi hawa. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote, mnalipwa haki yenu na maisha yanaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.